Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekutana hapa leo kwa jambo muhimu sana na la kihistoria kwa sekta yetu ya usafiri wa anga na kwa uchumi wa nchi yetu na hasa kwa sekta ya utalii. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa dhamira yako njema ya kuifungua nchi yetu kiuchumi, na sote sasa ni mashahidi wa kuona jitihada zako na matunda yako tunayaona, ikiwa pamoja na haya ya leo ambayo tutayazindua hivi punde. Na hapa niseme tu kwamba mwenye macho haambiwi tazama, kila kitu kinajionyesha wenyewe. Tunakushukuru sana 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 Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, itakumbukwa tarehe 25 Novemba 2021 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilisaini mikataba na Emirates Group ya Dubai yenye azma ya kuimarisha huduma za kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume. Mikataba hiyo ililenga kuboresha huduma za ndege, ground handling services, kumbi za abiria mashuhuri, business lounge, maduka na mikahawa. Sambamba na huduma hizo, mikataba hiyo ilihusisha utoaji wa msaada wa kifundi katika uendeshaji wa uwanja wa ndege huu kwa maana ya technical support. Maamuzi ya serikali ya kuingia katika mikataba hii na Emirates Group ni sahihi na yanalenga kutuondoshea changamoto nyingi zilizokuwa zinatukabili katika uwanja huu huko nyuma. Ni kweli kwamba hali ya huduma katika uwanja wetu huu kwa siku za huko nyuma zilikuwa haziridhishi hata kidogo. Miongoni mwa mambo ambayo hayakuwa yakienda sawa ni upungufu mkubwa wa vifaa na zana za kufanyia kazi pamoja na ucheleweshaji mkubwa wa utoaji wa huduma kwa abiria na mizigo. Pia tulikuwa tunakabiliwa na migogoro ya mara kwa mara ya wafanyakazi wa sekta binafsi, matatizo ya rushwa, upotevu wa mapato ya serikali, lakini pia tulifikia hatua hata baadhi ya mizigo ya abiria ilikuwa inakuwa tempered kwa kuchomolewa vitu. Ilifikia hatua hata kwa baadhi ya mashirika ya ndege kulazimika kuwazima wafanyakazi wenye taaluma kutoka Tanzania bara na hata wengine kutoka Kenya kwa ajili ya kuzihudumia ndege zao. Matokeo haya na mengi yalitoa taswira mbaya kwa wageni na hata wenyeji waliokuwa wakitumia kiwanja hichi. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, katika kuondokana na madhaifu hayo, serikali kwa kushirikiana na makampuni haya dnata, Emirates Leisure na Segap na wadau wengine imefanya mabadiliko makubwa katika uendeshaji wa uwanja, lakini pia katika utoaji wa huduma. Makampuni ya dnata, Emirates Leisure yameleta vifaa na zana za kutosha, na mheshimiwa umeshuhudia baadhi ya zana hizo wakati ulipotembelea, lakini pia wameweka miundombinu ya kipekee na teknolojia ya kisasa ambayo ni teknolojia ya hali ya juu katika jengo la abiria namba 3 Terminal 3 ili kuhakikisha abiria wanapoingia nchini wanapata taswira njema ya vivutio vya kiutalii tulivyonavyo hapa Zanzibar, lakini pia utamaduni na ukarimu wetu kwa wageni na kuwaonyesha aina ya vivutio watakavyoviona wakiwa katika mahoteli yao, lakini pia watakapotembelea Mji Mkongwe, fukwe zetu na maeneo mengine mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, na hata pale wageni watakapoondoka, wataondoka na kumbukumbu za furaha, pleasant memory kuhusu Zanzibar, na hivyo kutamani kurudi tena na hata kuitangaza vyema nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni maono yako kwa kushirikiana na Emirates Group kukifanya kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume kuwa kiwanja bora barani Afrika ifikapo mwaka 2027. Na ni ukweli kwamba hata hivi sasa hatujafika 2027, mambo tuliyoyaona humu tayari tumeshavizidi viwanja vingi sana vya Afrika na hata hivyo vingine vya Ulaya. Mambo ni makubwa, tumeona kupitia video, lakini pia wengine waliokuwa hawajapata nafasi wanaweza kupata nafasi ya kuona kilichomo mle ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali kwa kushirikiana na Emirates Group Imewekeza na inaendelea kuwekeza katika uletaji wa vifaa vya kisasa, miundombinu ambayo inajumuisha ujenzi wa jengo kubwa la mizigo cargo terminal, pamoja na kuwajengea uwezo wazawa katika kutoa huduma bora za viwanja vya ndege zenye viwango vya kimataifa. Ni vyema kuelewa kwamba huduma za viwanja vya ndege ni za ushindani mkubwa. Hivyo hatuna budi kuhakikisha huduma zinazotolewa katika viwanja vyetu zinakuwa bora ili kumudu ushindani uliopo na kuvutia wageni wengi zaidi kuitembelea nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikiri kwamba tumepata mafanikio makubwa hadi sasa kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa na kampuni za dnata, Emirate Leisure na SEGAP, na miongoni mwa mafanikio hayo ni kuongezeka kwa fursa za ajira kwa vijana wetu, kuongezeka kwa safari za ndege na abiria, kuongezeka kwa mapato na kuwa na mazingira mazuri na huduma bora katika jengo letu la abiria la Terminal 3. Kwa tuliopata bahati ya kutembelea humo ndani, ni mashahidi wa jinsi ya hali ya mazingira mazuri na yenye kuvutia sana yaliyopo hivi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara kwa kushirikiana na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege na kampuni ya SEGAP hivi sasa tunaendelea kushughulikia changamoto ya msongamano wa abiria katika eneo la uhamiaji na benki, hasa pale wakati ndege zaidi ya mbili zinapowasili kwa wakati mmoja. Tunaendelea kufanya mazungumzo na wenzetu wa uhamiaji kuongeza idadi ya vizimba vya kutolea huduma pamoja na kuboresha mfumo wa idara ya uhamiaji na kuendelea kushajiisha wageni wetu kuomba online visa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweka vizimba vya ziada 8 hivi karibuni katika eneo la kupokelea wageni, lakini pia tumeweka vizimba 7 katika eneo la kuondokea abiria. Bado tuna haja ya kuongeza vizimba mpaka vitimie 36, na hivyo itahitaji pia mifumo ya idara ya uhamiaji kuboreshwa zaidi, lakini pia na kuongeza idadi ya wafanyakazi. Mheshimiwa Rais, umetuonyesha mfano kupitia uwekezaji huu ambao ni kigezo cha kuigwa katika maeneo yetu mengine ya utoaji huduma na ni mfano mzuri kwa mashirikiano mazuri baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Kufanya kazi kwa teamwork, hakika tutafanikiwa sana. Lazima tutoke katika hali tuliyozoea, kwa maana Mheshimiwa, tutoke kwenye comfort zones zetu. Hili hatuna wajibu, lazima tulifanye. Lakini pia tunahitaji kuachana na kutosheka na hali tulizonazo. Tusitosheke na hali tulizonazo. Ndio funzo ambalo tunalipata kutoka kwako Mheshimiwa, kwamba hatuna haja ya kuwa complacency, kwa sababu bado tuna mengi ya kujivunia na mengi ya kupata katika nchi yetu kimaendeleo. Mheshimiwa Rais, sisi Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi pamoja na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege tunakuahidi kwamba hatutafanya kazi kwa mazoea na tutakwenda na kasi yako ya kuiletea maendeleo nchi yetu. Kwa mara nyingine tena naomba kukushukuru na kukupongeza wewe Mheshimiwa Rais kwa juhudi zako na miongozo unayoendelea kutupatia. Na washukuru na kuwapongeza dnata, Emirate Leisure na SEGAP na wadau wote kwa mashirikiano mazuri katika kuboresha huduma za viwanja vya ndege. Na washukuru waalikwa wote kwa kuwa nasi leo hii hapa.
Mkataba na kampuni kubwa sita, tunafanya nao kazi nzuri sana. Tunawapongeza wadau wote wa sekta ya anga na utalii, kwa umoja wetu tunatimiza lengo. ZAA Zanzibar Airport Authority, ZAA hongereni, tunawapongeza. ZAA Mamlaka ya viwanja vya ndege, ZAA hongereni, hongereni sana.
Anaondoka pro. Asi ZAA